West TV, tazama ilivyo.
Asubuhi na mapema.
Asalamu alaikum mtazamaji, natumai kwamba hali zako shwari, bila shaka zangu shwari. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kanijalia, so kwamba mie mzuri sana, wenyewe anasema ni kwa neema, kwa wale ambao basi wanaelewa masuala ya dini. Popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi Dawati la Lugha sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza amekuwa hapa Palinyang Gabriel pamoja na walimu, mwalimu Situma wa shule ya bweni ya Lugulu, shule ya msingi hiyo, pamoja na mwenzake mwalimu Wabwire Edwin kutoka shule ya upili ya Bungoma. Nimefurahi sana mada ambayo amekuwa akiangazia ukubwa na udogo, japo pana sehemu moja nitakuwa nauliza baden baden, na sehemu hiyo labda itakuwa inatufaa katika kipindi kijacho, kwamba nimeuliza swali kwamba jiko ukubwa wake, udogo wake, alafu ije sasa kijiko kile cha kutumiwa pale mezani, ukubwa wake, udogo wake. Lakini hilo ni swala ambalo labda watakuwa wanaliangazia baadaye kutokana na masuala ibuka ambayo basi nilikuwa naona jamaa fulani anatumia rafu akitaka basi waweze kumfaa kwa hilo. Karibu basi katika sehemu hii ya pili mtazamaji, ilivyo desturi tunaangazia mada pana kidogo, mada wazi kidogo, gumzo ambalo ni waziwazi, na leo tutakuwa tunaendeleza pale pale tulipoachia, ama tutakuwa tunarejelea kidogo swala la ngeli mbalimbali za lugha ya Kiswahili, swala ambalo limeibua mengi kabisa. Wengi wamekuwa wakihisi kwamba sehemu hiyo labda tungeirejelea, sehemu hiyo kidogo hatukuweza kugusia yale walitarajia tugusia, ama labda tuligusia mengi zaidi ya walivyotarajia. Kwa hivyo mtazamaji, tutakuwa basi tunarejelea sehemu hiyo, na katika sehemu ya kwanza ilivyo desturi katika kipindi hiki ni sehemu ya misamiati, na pale tunaangazia maneno mawili tafsiri na vile vile maneno mawili msamiati, kuweza kujua matumizi kama yapo sawa, kama hayapo sawa, na lipi ndio sawa, lipi si sawa. Karibu basi, mie ni Dalmus Sakali, Dawati la Lugha sehemu ya pili tayari. Nina walimu wangu hapa, bila kupoteza basi dakika wala sekunde yote, moja kwa moja upande wa mwisho kabisa ni mwalimu Okumu. Sijalifahamu jina lako la kwanza mwalimu.
Shukran. Okumu Wycliffe.
Wycliffe.
Naam.
Aha, jina hilo kidogo sijalifahamu, na nakumbuka nikiweka video zetu pale YouTube huwa natumia tu mwalimu Okumu kwa sababu labda jina la pili kidogo sijalipata. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Aha. Hali vipi Namachanja?
Namachanja twaendelea vizuri, wanafunzi wapo, wanaendelea na kazi ya shule.
Naam. Mhm.
Naam.
Umetokea nyumbani ama umetokea shuleni?
Nimetokea shuleni.
Naam. Karibu.
Asante.
Bila shaka mwalimu, shule ya upili ya Namachanja iliyoko hapa hapa Bungoma. Katikati Profesa Msarifu bin Bashashi, mtafiti, mwandishi, japo hapendi sana kukubali kwamba yeye mwandishi, na vile vile bado nitamuita mhariri mkubwa kabisa katika lugha ya Kiswahili. Karibu sana Profesa.
Nashukuru.
Za tangu juma jana.
Hali ilikuwa nzuri, ila tu ile hali ya kukosekana kwa umeme hata ikawa hatuwezi kuwasiliana tangu saa 4 jana, nikiwa nasubiri unakuja unakuja hadi asubuhi hii bado hujakuja.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Na hiyo ndio changamoto tunasema dharura ilitokea.
Aha. Pale ulipokuwa ama bili ndio haija.
Si ya bili, ingekuwa ni bili singekuwa nasubiri. Waona?
Aya, karibu karibu sana, karibu.
Naam.
Tuanze pale pale, neno chips katika lugha ya Kiswahili tutahitaji. Mwalimu Okumu ama nianze na profesa moja kwa moja?
Anza na profesa.
Profesa.
Naona wazi na mwalimu, manake hao ndio nawaangalia mambo yao, mazoea yao.
Mwalimu, naona umelihepa hili sana. Pana neno vibanzi. Hilo ndo neno mwafaka ama unahisi vipi kuhusiana na swala hilo?
Nimelihepa kimakusudi kwa sababu najua kwamba Prof akiwa hapa, najua yeye ni mtafiti wa hali ya juu, japo neno hilo latumika ingawa halija lipo, lipo, lipo latumika na kufikia wakati huu tunalichukulia kwamba ni sanifu.
Neno lipi kwanza? Vibanzi, vibanzi. Naam. Safi.
Naam.
Profesa?
Neno hilo limezoeleka sana, lingekuwa limeingizwa katika kamusi, ila bado hakuna kamusi hadi sasa hivi inayoonyesha kwamba vibanzi ni chips. Ila kwa ufupi, mwandishi alipokuwa anakimbiza biashara aliandika vibanzi baada ya kuangalia tafsiri ya neno vibanzi ambavyo ni chips, vile vipande vipande vinavyotokana na mti ukishapasuliwa, unaona kuna vibanzi, na hivyo haviliki.
Naam.
Sasa limezoeleka sana na hatulaumu walimu, limeshika, limekita mizizi sana. Ila katika kule kufuatilia kuona kwamba inakuwaje, ikawa kwamba libaki namna hii. Nikafanya utafiti nikapata kuwa jinsi yule bwana alivyokuwa anaona vibanzi chips, vipande vipande vya kuni ambavyo huwezi haviliki. Nikawa nafanya utafiti nikakuta kwamba je, hivi vitu vinavyoitwa chips vinatengenezwaje? Ikawa kuna kule kukata kukata kukata. Ile jinsi ya kukata ikawa ni kwamba ni kuenga enga, unaona kule kukata enga. Sasa nikaona kwamba vile vimefanywa hivyo, vimeengwa, ikawa ni kimoja kiengwa, kwa hivyo ni vingi viengwa. Na hili neno limeshawasilisha mbele, na wale ambao wanalipokea vile wanasema kwamba linapokelewa likaangaliwa ndani linaelekea kukubaliwa, na wanalifuatilia sana, wanakubali na linaendelea mbele, lione kwamba linakubalika.
Lakini kwa sasa bado. Kwa hivyo labda turuhusiwe.
Kisanifu katika labda BAKITA.
Naam.
Sasa sisi sio kwamba bado.
Naam.
Ukishaona kwamba unaliona kwamba ni sawa sawa, linakubalika.
Naam, mwalimu Okumu, kwa ufupi.
Kwa ufupi naona kwamba profesa pia amechukua nafasi ile ile, mwelekeo ule ule, kwa sababu ameangazia vile ambavyo vinakatwa. Kwa hivyo yeye pia hajatuambia kwamba iwapo vile ambavyo vinakatwa vyote vyaliwa au vipi. Vibanzi pia tunapotazama pengine mti unapokatwa katwa, najua kwamba hauliwi, alafu vile ambavyo vinakatwa katwa vyote haviliwi. Kwa hivyo yeye pia amechukua
Kwa hivyo tunamaliza hivi kwamba hilo la profesa na vile vile lile bado lina ubishi kwamba yule alitumia vipande, profesa ametumia mbinu ambayo zile chipsi labda hupitia kabla ziweze kuitwa chipsi.
naam, lina ubishi. Kwa hivyo naam. Naam.
Kwa hivyo nahisi kwamba yote labda
Huu mtazamo wake, ila mtu mwingine anaweza kutazama kivingine.
naam.
Naam.
Kuna blackout wakati nguvu za umeme hazipo, pana giza giza kidogo, ama wakati mwingine labda taa aina yote ile, lakini hamna nguvu za umeme. Tuiteje, mwalimu Okumu?
Kufikia wakati huu katika pitapita zangu, katika utafiti wangu sijaweza kupata neno moja ambalo laashiria blackout.
Naam.
Labda najua kwamba nikiwa karibu na profesa nami nasoma mengi kila siku ninapokutana naye. Kwa hivyo sijapata neno moja.
Umesema hujapata neno moja, lakini umepata labda kifungu
Kifungu kule tu kupotea kwa umeme.
nguvu za umeme. Naam.
Hapo kupotea kwa umeme, ambapo yani linalozoeleka kutumika lipotea kwa umeme. Samahani.
Kunradhi, naam.
Naam.
Wakati mwingine niletee maji ya kunywa hapa yatasaidia.
Kunradhi.
Sasa neno hasa ni unapoangalia katika kamusi utakuta kwamba katizo linakuwa katizo la umeme, kwa ufupi ndiyo blackout.
Katibu.
Naam.
Na labda kurejea tu nyuma kidogo pale, viengwa vinaliwa, ndio maana nikasema tofauti na vipande vya miti vinaliwa.
Kwa hivyo katizo kutokana na neno kata, kukatwa kule.
Katizo.
Naam.
Katizo.
Aha, tuangazie jivinjari. Neno hilo ni mwafaka mwalimu Okumu, jivinjari.
Jivinjari ni hali jinsi lilivyo ni kustarehe mahali fulani. Kwa mfano Bwana Dalmus ameenda kujivinjari, kustarehe mahali fulani, jinsi lilivyo.
Naam.
Asante.
Kwa hivyo ni neno ambalo ni sanifu
Neno
Asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amuka wende shule.
pesa kuhusiana na neno hilo. Pana neno vile vile kusikiliza na kusikiza, utaka ange na hilo. Tuje kwako Profesa, jivinjari kwa ufupi.
Naam. Jivinjari kwa ufupi, mtu anaporejea kamusi akaangalia neno vinjari, maana yake tofauti na jinsi linavyotumiwa, ila limezoeleka sana kumaanisha mambo fulani fulani. Ndiposa ikaleta mbele kwamba yule anaposema anajivinjari anamaanisha nini? Kustarehe. Maana kwa mfano nilikusikia mtu akisema kwamba nataka kwenda kujivinjari na wazee. Hapa alimaanisha nini? Kima tusiwe kawaida, unaona anamaanisha nini? Ndimo nitaka pale, afu tuangalie neno gani mwafaka litaingia pale. Nataka kwenda kujivinjari ni kujifurahisha, kujistarehesha ama kujipumzisha, kuburudika.
Kuburudika. Naam.
Nataka tuangalie pamoja hapo, maana hiyo ndio kazi yangu, kuelekeza.
Naam.
Yeah.
Kuburudika, natumai anamaanisha hilo.
Kuburudika Na kustarehe.
Kuburudika, kustarehe, natumai utofauti upo mchache kama upo.
Ndio nasema lolote lile hata kama inaweza kuwa visawa hakuna shida.
Naam. Naam, naam, aha.
Mhm.
Sasa kati ya hayo naenda kujivinjari, kujistarehesha, anamaanisha hivyo, si ndio?
Mhm.
Naam.
Ama kujiburudisha, si ndio?
Naam.
Ila kama nilikuwa nalenga kwa sababu kama ni kujifurahisha, kujifurahisha pengine kujifurahisha, kama ni kujifurahisha, kuna neno maalum nalo limefichika kiasi, ni ramisi, msamiati kwa ajili ya walimu na wanafunzi wanaopiga hatua kutafuta usahihi wa mambo yanayopasa kuwa ramisi.
Naam.
Kwa hivyo ni kujiramisi kwa maana ya kujifurahisha.
Naam.
Je, unaona hapa kuna changamoto, kujifurahisha,
Aha. Sawa.
kujiramisi, kujifurahisha limekuja.
Limekuja. Lakini kujivinjari ni makosa.
Ni makosa. Mtu hawezi, maana kujivinjari kwa ufupi ni kwamba vinjari, tembelea mahali kuchunguza mambo fulani fulani. Sasa mtu ajichunguzi.
Naam.
Unapo, na ndio huwa napendekeza ikiwezekana unarejea kamusi baadaye unaangalia ili kupata usahihi, sio kwamba vile nilivyosema, ili utafute kupata usahihi uko wapi.
Kwa ufupi, Profesa, moja kwa moja, kusikiza, kusikiliza.
Naam, naam. Kusikiza, nilikuwa naangalia lugha Kiswahili fasaha cha Zanzibar, nikaona kwamba kumbe hata pia halitumiki, ila limezoeleka sana katika sehemu fulani za Uswahili ambao wanasema kusikiza, nisikize. Pia katika matumizi linatumika sana nisikize, isipokuwa si sahihi. Neno hasa ni sikiliza.
Naam.
Kwa hivyo yaonekana watu wameamua kutumia ufupi kwamba sikiza badala ya sikiliza.
Aha. Kuna lolote la kutofautiana ama kuunga mkono ama tupo sawa pale kwa sekunde 30?
Naona kwamba jinsi ambavyo maneno haya mawili yamezoeleka, tunaona kwamba kusikiza ni ile, kwa mfano ninapokuambia profesa, nisikize, yani apate anisikize jinsi ambavyo, yani apate yale ambayo nazungumuza. Lakini hapa kusikiliza jinsi ambavyo linatumika ni makinika, makinika. Japo profesa anatuarifu kwamba ni makosa tunaposema kusikiza, lakini mazoea yake kuna tofauti kidogo, kuna tofauti kidogo. Kwa hivyo kwa umbali nakubaliana naye, lakini jinsi ambavyo yanatumika kuna tofauti kidogo.
Maneno hayo mawili maneno. Naam. Kwa hivyo wewe unakubaliana kwamba kusikiza ni sawa, kusikiliza pia ni sawa.
Ni jambo la kufanyia utafiti.
Safi.
Naam.
Kuna swala la listening and hearing. Labda hilo nitawapatia kama kipindi kijacho. Nilidhani kwamba kusikiza ni moja, kusikiliza ni nyingine. Katika muktadha huo wa listening, kusikiza labda ama kusikiliza kwa umakini fulani na kule kusikiliza kwa masikio. Hilo labda mtaweza kulipigia mbizi na tutakuwa tunaliangazia katika vipindi vijavyo. Mtazamaji, sehemu ya kwanza ndo hiyo kidogo leo tumeirefusha kutokana na haja iliyokuwepo. Katika sehemu hiyo ya kwanza tunaangazia misamiati, maneno ambayo labda yameibua utata kidogo, maneno ambayo labda yamekuwa na changamoto zake hapa na pale, na natumai kwamba wewe pale ulipo kuna mawili ama hata moja ambalo unalitia mkobani ili uweze basi kuimarisha msamiati wako. Mie leo basi nimejua baada ya kipindi nitaenda vile vile nijiramisi kidogo badala ya kujivinjari. Tuje katika mada sasa, ngeli mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Mwalimu Okumu, baada ya kipindi kilichopita najua ulitangamana na watazamaji, ulitangamana labda na walimu wengine, najua swala hilo uliweza kulivalia njuga. Uliweza kuridhika na maelezo ambayo profesa aliweza kutupatia wakati ule mwingine akisema kwamba ngeli ni 18 kama sijakosea, 22 ama 18, 18, 18.
18.
Wewe ulizungumzia 12 kama sijakosea.
Mbili. Naam.
Maelezo ya profesa niliona
Maelezo ya profesa, jinsi nilivyomwambia wakati huo ni kwamba ni mambo ya kufanyia utafiti, lakini jinsi ilivyo wakati huu kulingana na mtaala tunaona kwamba ngeli ni 12.
Naam.
12. Labda tutaendelea kufanya utafiti zaidi, ama profesa akiwa hapa ataweza kutushawishi, labda pengine baadaye ngeli hizo ziweze kuingizwa katika Kiswahili, lakini ilivyo sasa ngeli ni 12.
Naam. Sitazizungumzia zile 12 kwa sababu labda tunazifahamu: awa, lia, izi, pana yaya, pana pa kumu, pana Vile vile kuu kama sijakosea kurejelea nomino za nomino vitenzi.
Naam. Mhm. Vitenzi.
Pana vile vile ui, pana uya, kivi, kuna vile vile lia, naam.
Lia.
Hizo natumai mwanafunzi anazifahamu zile ngeli 12 za kawaida.
Naam. Anazifahamu.
Vile vile pana uu kuashiria labda zile nomino dhania kama sijakosea, ugali ugali, na kadhalika. Profesa, zile sita zaidi ya hizi ambazo labda zimezoeleka zaidi, labda tuje pale pale, nataka pale tupagonge zaidi.
Naam. Hapo ndipo maana ndiposa tukarejea hii sehemu. Mwalimu Okumu alikuwa na wazo, na si yeye peke yake, walimu wengi wana wazo, na nimepata haya mambo katika mtandao napotangamana na wale ambao wafuasi wangu, kuwa alivyokuwa amegusia kuwa hizo ngeli, kutambua kwamba maneno yako, lakini ile hizo ngeli ambazo nasema wanaziweka katika hali ya umoja ama hali ya wingi.
Naam. Au wingi. Naam.
Sasa hapo ndipo ninakuja na swali kwa walimu, yeye akiwa mmoja wao na wale wanaunga mkono hivyo, nikijua kwamba silabasi pia inasema hivyo, imewafunga, ila sioni kama ni sababu inayowafanya waseme namna hii, kwa sababu ngeli kama uu nataka niwe ngeli ya u. Sasa vile ni u, wataweka wapi? Hilo ni swala moja. Natumai mwalimu ananipata.
Nakupata.
Ngeli ya ku ni moja, wataweka wapi? Wingi na umoja. Isitoshe, hizi ngeli katika mpangilio wanaposema awa kwa mfano ni umoja na wingi, sio kwamba sasa wanaweza kuleta wanaleta neno jingine waingize pale kwamba katika umoja, hali ya wingi, hali ya umoja. Hayo ni mawazo, ni dhana ambayo imeibuliwa na mtu mahali ambapo sijamjua, lakini ni kutafuta njia kuenda na labda kutafuta njia ya kuwaridhisha wanafunzi kwa ajili ya silabasi vile inavyoenda.
Naam.
Ila ninavyojua ni kwamba hizi ngeli miaka mingi ziko.
Naam.
Ukiangalia kamusi yote sasa hivi utakuta ngeli ambayo nasema hizi sita ziko.
Naam.
Labda maneno yenyewe ndio labda huwa labda watu watu hawajatambua.
Machache na naam.
Na sio kwamba maneno yenyewe wanajua kwamba yapo, isipokuwa wanasema kwamba ulivyosikia hali ya umoja na hali ya wingi. Hapa swala ni kwamba sasa sio ati wao waendelee kupiga hatua. Nilivyosema wakati mwingine ni kwamba wale wanafunzi na walimu wengine ifahamike kwamba hizi ngeli zipo na wahusika wa elimu, nilivyokuzia wakati mwingine, imepaswa hao waendewe. Ilikuwa imepanga kuwaendea, ila nimefungika. Ni waendee waambiwe kwamba hizi ngeli ziko na zimekuwako. Na tumaye mwalimu anapopata wakati, hata wewe ukipata nafasi wakati kamusi, unaporejea kamusi kile na sanifu na yote nyingine ile, utakuta kwamba zile ngeli ziko na ngeli hizo sita ambazo nazitaja ziko pale.
Naam.
Kwa hivyo labda ngeli chache tu ambazo naona zitakuwa na utata. Hapo hapo nimekumbuka ulisema mwalimu na kama angekuwako, laiti angekuwako, mwalimu Fred alikuwa amekubali ngeli tatu, alizikubali tayari.
Naam.
Si mwalimu labda hana habari, zikabaki tatu.
Naam, naam.
Tayari naitika kwamba kweli ziko.
Naam.
Kwa hivyo zile labda zile nyingine tatu kama ngeli ya ninavyoangalia ngeli ya a, hiyo inaweza kuleta utata labda a. Na hata wa, lakini li
Kwa hivyo labda utusaidie Profesa, kwa sababu pale ulipofikia ndipo tulipokuwa tumefikia wakati ule mwingine, lakini kwa kuzitaja kwamba tuzitaje na labda nomino moja kuweza kumsaidia yule ambaye anatazama, ndio ni wajibu wake labda kuweza kupiga ya ziada zaidi, lakini labda utakuwa umetufaa zaidi iwapo utatusaidia na mifano, unatutajia unatupatia mfano.
Naam. Nikianza na ngeli ya umesema kweli, kwa sababu utafiti ambao unafanyika huenda ikawa hata njia ya kufanya utafiti bila kuelekezwa haiwezekani, ni changamoto.
Naam. Changamoto, naam.
Sasa nikianza na ngeli ya a, hiyo a utakuta kuwa majina ya Mungu, maanake Mungu ni peke yake. Usiseme ati Mungu anakuwa majina, Mungu mwenyewe, unasema Mungu na majina mengine yote ambayo unajua kuhusu Mungu.
Naam.
Kwa mfano kitabu kile kilioko mahali fulani kikao kimekaa sana. Ni mengi kiasi, naona.
Naam.
Ukiangalia kwa mfano hapa, mtu kama Adamu. Adamu alikuwa peke yake. Kristo ni peke yake. Majina ya sampuli hiyo. Nikisema Mungu, mnajua Maulana, Latifu, Manani, mambo mengine.
Rabuka.
Rabuka. Hata Abunwasi nilipokuwa naangalia, hatujawahi kuwa na Abunwasi mwingine. Kumekuwa na Abunwasi mwingine? Yeye peke yake. Hiyo ngeli ya A.
Naam. Aha, naam. Kwa hivyo ngeli ni a ama ngeli ni a?
Hii inakuwa ni A peke yake.
Utarejea kamusi mwalimu.
Mwalimu Okumu, hapo vipi?
Hapa najua kwamba ili tuweze kutambua ngeli tuwazingatia vipatanishi vya ngeli ama vya sarufi.
Naam. Naam.
Vipatanishi hivi kwa mfano, tunaposema mtu, watu, kwa hivyo tunatazama, tunaangazia vile viambishi ama vipatanishi vya ngeli katika umoja na wingi, ndipo tuweze kutambua ngeli. Kwa mfano tunaposema awa, awa, mtu analala, watu wanalala. Tunapozingatia ngeli ya ee, jinsi ambavyo profesa anasema, basi itakuwa kwamba hatuna ngeli ya ee, tuna ngeli ya e.
Naam. Na ndio hilo hilo nilikuwa nataka kuliibua, ama ya hamna ya basi itabaki ya, ama u itabaki u.
Lakini basi tuna ya. Kwa hivyo ni jambo jingine pia litazuka na ubishi utakuwepo, labda utachukua miaka mingi.
Naam. Aha. Kwa hivyo labda profesa hapo tukulazimishe ukubali ni a.
Iko hivi, sio ati kuchukua miaka mingi, sababu ninayo sasa hivi, na usikilize vizuri ili baadaye
Naam.
Naam.
tusije kurudia tena
Aha.
Naam.
kwa wakati.
Naam.
Katika utaratibu utakaporejea huwa ni moja, iwe ni a namna hiyo, ila katika hali ya kupatanisha ndio inakuwa a. Nilitanguliza nikasema kuwa ngeli ya uu, si mnasema kuna uu,
Naam.
Naam, ipo.
hasa huwa ni u, ila hasa kwa ajili ya upatanishi, na sana sana hapa Kenya, hapa Kenya katika matumizi, kwa ajili ya kufanya watu waelewe kwamba upatanisho jinsi mwalimu alivyosema iwe ni umoja na wingi.
Kwa hivyo labda tumfai mwanafunzi vivyo hivyo kwamba tutumie a.
Kwa hivyo inakubalika.
Aha, naam, naam. Aha, tukiachana na a naona bado kuna tano na muda kidogo. Kwa hivyo labda tuachane na a, mfano ule nahisi kwamba umeweza kutosheleza.
Umetoa mfano ya kutosheleza.
Naam, naam. Aha, baada.
Labda tu hii ya V nasema kuwa ina nomino chache sana hiyo ya V. Kwa hivyo bora mwangaza umeonekana, imeeleweka, nyingine zitafuata.
Naam.
Sawa sawa.
Aha. Kwa hivyo utupi mifano katika ngeli zile zingine tano. Na kwa sababu naona mwalimu nakupa ruhusa.
Kwa ajili ya wakati unanipa ruhusa.
Nakupa ruhusa mwalimu.
Lakini muhimu ni kwamba ameshakubali kwamba iko.
Naam, naam. Kando na a labda
Kulikuwa na tatu za Mwalimu Fred, labda kuna nyingine ukubali baadaye.
Sikubali, lakini nazijua kwa sababu nimekuwa nikiufuatilia mwelekeo wako.
naam.
Naam.
Kwa hivyo labda kuna ninaporejelea mwelekeo wako tutaona kwamba kuna ngeli ya v, kuna ngeli ya li.
Naam. V mfano mwalimu Okumu.
V mfano kulingana na wao vita, alafu li, jua.
Naam. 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 Huwezi ukasema kulingana nao na unatoa mifano mwalimu.
Kwa sababu nimetangamana nao, ingawa mifano hiyo kwangu nitachukulia kwamba kwa mfano v hupatikana katika ngeli ya kivi wingi.
Na mifano hiyo inaingia. Naam. Na hilo nahisi kwamba labda tulichuje hapo hapo.
Jua, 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 jua,
Usikanganye wa
Naam, tusiende hapo sana.
jua, naam.
Zaidi ya hapo ametaja V, ametaja L, ulikwisha taja A. Pana tatu zaidi.
ameshataja tatu ngeli nyingine, si ndio?
Ngeli, naam, zaidi ya 12 pana 6 kuashiria 18.
Hizo sita.
Kwa hivyo ametutajia L, ametutajia
Huwezi kuongeza moja nyingine?
V li alitaja a,
V, alikuwa shataja A. Naam.
kwa sababu sitaweza kutaja zote kwa sababu mimi si wa huo mrengo.
Kwa sababu ya muda basi profesa. Naam, profesa, zile tatu zilizosalia?
Sawa sawa sawa.
Naam.
Kwa wakati kuna wa. Kuna ngeli ya wa. Hii ni ngeli ambayo inaleta watu katika wingi peke yake.
Naam.
Nitatoa mfano wa Mburumatari. Mburumatari ni kundi la watu, kwa sababu inatumika katika wingi peke yake, si katika umoja, umati, wabuku, wasio nacho.
Naam. Ama umati, halaiki.
Hatuna umoja wasio nacho. Unaona? Maharusi, maharusi. Unajua neno maharusi?
Naam.
Si maharusi.
Naam.
Huwa katika wingi peke yake. Unaona? Mababu. Hiyo nimetoa zaidi ya matatu, si ndio?
Mababu kurejelea?
Mababu. Mababu, mababu. Ule ujisikie neno mababu.
Nimelisikia lakini aha, naam, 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 naam.
Mababu wazee wetu wa zamani, ni wingi.
Aha, aha, tukiachana na ngeli hiyo, hiyo ni ya 4, ya 5 na ya 6.
Naam. Ya tano na ya sita kuna hii vitu tumemaliza, si ndio?
Naam.
Kuna hii ya z. Z ni kwa mfano kwamba utakuta kuwa neno kama mbirambi. Umesikia neno mbirambi?
Aha, naam.
Mbirambi hilo chips katika utohozi Maana haiwi chip moja, inakuwa chips mara nyingi.
Naam. Naam, naam.
Mwalimu anacheka. Bembezi. Mwalimu kama utaandika wajia bembezi, azimamu, neno amali, maana nyingine. Maneno hayo ukiangalia utakuta kwamba ni katika zi peke yake.
Naam. Aha, ngeli ya mwisho.
Mwisho itakuwa ni ipi sasa? Maana kutajia wakati mwingine itakuwa ni zi.
Zi umeshataja.
Zi tumemaliza nayo.
Naam.
Li inajulikana hilo jua, hiyo tumemaliza ndio. A tumemaliza, wa tumemaliza, li mwalimu aligusia akasema inaonekana jua kweli ya li.
Naam.
Alafu ki wasemaje?
Ki.
Kuna maneno ambayo ni ngeli ya ki.
Naam. Q.
Q.
Q, kukata Q. Q.
Kiu.
Naam.
We hatuna viu.
Natumaini ki hiyo. Naam.
Naam.
Kuna maneno mengine ambayo hayana kiu, ni ngeli ya easy.
La.
Kiu, ngeli ya easy. Kuna changamoto hapo ngeli hiyo ya easy na e.
Naona kuna changamoto.
Ngeli ya kiu ya na kiu cha. Unakumbuka? Hilo utaliacho katuma lake linaweza kukanganya mwingine. Kiu ya na kiu cha. Ingawa mwisho huwa ni kiu ya. Ndio linakubalika.
Naam.
Kwa hivyo ngeli ya kiki
Kwa hivyo labda Profesa umesema kwamba ni 6.
ni sita, na nilikugusia wakati ule mwingine.
Naona kwamba amezitaja 1, 2, 3, 4, 5, 6, ameshazitaja 6.
Ametaja sita. Ametaja sita. Sita. Naam. Ametaja sita.
Oh, sasa ki. Ukiangalia ki utakuta kwamba neno wajua sasa haya siwezi kuwa kichwani maana yake nashughulikia mambo mengine.
Naam, naam.
Chajio,
Naam.
Kimombo, Kiingereza, lahaja za Kiswahili zote, hakuna lahaja haina wingi.
Naam.
Unaona? Kibafute kwa mfano, ugonjwa kama kidingapopo, maneno kama hayo.
Naam, nimeridhika kufikia pale, lakini nataka tumalizie hapa kwamba wajua mtazamaji, sehemu hii kwa wakati mwingi huwa natangamana na maprofesa ama wale ambao wanafanyafanya utafiti kidogo ama wale ambao wanasomea Kiswahili katika kiwango cha juu, na wanashukuru sana kwamba sehemu hii inawafaa kwa kiwango kikubwa mno kutokana na mijadala ambayo tunaiangazia masuala mbalimbali ibuka, na ndio maana basi sehemu hii huenda ikaonekana labda kubwa kidogo kwa labda mwanafunzi ambaye labda ndio yuanzaanza ama yupo shule za msingi, hasa iwapo labda hauna umakini fulani wa aina yake kuweza labda kubaini baadhi ya masuala.
Naam.
Tuna dakika mbili, lakini nataka tumalize kwa kutoa mwongozo. Mwalimu Okumu ni mwalimu wa shule za sekondari ama shule za upili.
Naam.
Ngeli hizi huenda zisitainiwe, na sitarajii kwamba zitatainiwa kwa sababu kama hazijaidhinishwa katika silabasi, sitarajii kwamba wale watahini waweze kuzitahini. Kwa hivyo wewe labda unaweza washauri vipi wanafunzi wa shule za upili kuhusiana na ngeli hizi? Unajua profesa yupo katika kiwango kingine tofauti sawia na baadhi ya sehemu ya hadhira yetu, wale watazamaji ambao labda wapo katika masuala ya utafiti na kadhalika. Unaweza washauri vipi wanafunzi wa shule za upili?
Kwa hivyo kwangu wanafunzi wa shule za upili na washauri kwamba ngeli ni 12.
Naam.
Na labda kwa mujibu wa utafiti, wale ambao wanafanya tu utafiti wa kina waendelee kufanya utafiti, lakini kwa mujibu wa silabasi ngeli ni 12 na twazifahamu.
Naam.
Asante.
Kwa sababu mwisho wa siku watatahiniwa.
Naam.
Profesa?
Hapo na langu kwao ni kuwa wafahamu kuwa ngeli kufikia sasa ni silabasi tu, taasisi inayohusika imechelewa ni 18, ila kwa ajili ya mtihani, kwa ajili ya masomo, kufaulu mtihani wao au mitihani yao, wazingatie hizo 12, wakijua kwamba ngeli nyingine 6 zimekuwapo na zipo, na wanaporejea kamusi watazipata pale.
Naam. Aha. Kwa hivyo wawe nazo kwa ufahamu wao na naam, kwa faida naam.
Ufahamu kwamba zipo, zitahitajika huko mbeleni.
Aha. Asanteni mabingwa, asante profesa, asante mwalimu Okumu
Nashukuru.
Nashukuru.
kuweza kuwa katika kipindi hiki, na bila shaka muda wenu ni wa thamani sana kwetu sisi kama West TV na katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Mtazamaji, sehemu ya tatu inakuja takriban dakika 2 kutoka sasa, ila Leo mwalimu Joseph Otieno kidogo kashikika, ananiambia na mkutano na wazazi wa kidato cha nne. Vile vile mwalimu Malata Benson kidogo kashikika vile vile, kwa hivyo hawatakuwepo leo, ila tutakuwa tunakupatia marejeleo ya hadithi fupi Kidege katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine kwa wewe ambaye labda hukufuatilia kipindi hicho, ama kwa wewe ambaye labda kwa sababu moja ama nyingine hukumakinika katika sehemu fulani, ama kwa faida tu ya mitihani na labda kuweza kuwa na ufahamu, basi sehemu hiyo itakuwa inakuja takriban dakika 2-3 kutoka sasa. Wageni wangu basi amekuwa ni mwalimu Okumu wa shule ya upili ya Namachanja mwisho kabisa, na katikati nimekuwa naye Msarifu bin Bashashi, profesa mtafiti na vile vile mtaalamu wa lugha tukufu ya Kiswahili. Mimi ni Dalmus Sakali, Dawati la Lugha, hadi Jumamosi ijayo. Kwa hivyo usikose kuweza kuungana nasi Jumamosi hiyo, na kutakia wakati mwema. Usikose kuwa nami hapo saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni, na vile vile kipindi cha Ngware. Leo tutakuwa tunangwarana kweli kweli na wanasiasa kuhusiana na masuala mbalimbali, siasa za kitaifa ndio swala kuu ambalo tutakuwa tunalizungumzia. Shukran, kwa heri na kutakia wakati mwema.